Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. Guys, nimeona FIBY M akilia akisema alifanya makosa kubwa kunini. Alifanya makosa kubwa kwa sababu aliturn from Christianity to Muslim, na kuna vitu zingine bado hajajua, na anasema she was forced, sorry. So guys, mimi nakuja hapa tu kuambia ukweli wa mambo. Mi sijui kama FIBY M ana clout chase na hizi video zake ama ni ukweli ama ni what, but listen and listen very careful. Wakati ambao angalia hii video vizuri, nataka muangalie hii video ya Phoebe vizuri, hata kama maybe she might be clout chasing, but swali langu ni kama FIBY M ana clout chase, does it mean ana clout chase na hizi vitu za Waarabu za kuomba? Let me just give you an example. Ukiwa Uarabuni, usiwahi taka kuchezea hizi vitu za Waarabu za kuomba, kwa sababu hii ni madhabahu ingine, not unless wewe ni Muslim. Kama wewe ni Muslim, it's okay kucheza nazo. Ni kama Muslim achukue ile sacrament yenye watu wa Catholic wanapeangwa na hiyo wine, aanze kucheza nayo, ama uende pale kwa altar uanze kuchezea hapo. Wacheni niwaambie tukue serious na vitu zenye tunafanya Uarabuni, kwa sababu maybe in future tunaweza cheza na hizi vitu, lakini maybe in future zinatuletea shida. Unaona Mkenya ndio huyo ako Saudi Arabia, najua anataka likes pale TikTok, anaenda anachukua hiyo nguo ya Mwarabu yenye anaombanga nayo, anavaa, anatandika hiyo mkeka yenye Waarabu wanaombeanga, anaanza kuimitate. Na tuseme huyo mtu ni Mkristo, anaanza kuimitate vile Mwarabu wake anaonanga akifanya. Unaona tu akifanya hivi, anaomba vizuri, na yeye ni Mkristo, ajui hata single kitu ya Waislamu. Lakini at the end of the day unaona huyo mtu maybe anatoka huko akiwa mwenda wazimu, anatoka huko maybe kichwa yake ikiwa aeleweki. Ni vitu zingine, alafu mnaanza kusema oh, Waarabu walituroga, oh, pesa ya Waarabu haisaidii, oh, Waarabuni sijui nini. Watu wengi sana wameenda Uarabuni na wakarudi na wakarudi na wakarudi na wakafanya mambo makubwa sana. Me, I know my friends wenye wamejenga maploti. Oh my God, guys, sorry. Me, I know my friends wenye wamejenga maploti, wenye wamenunua mashamba, wenye wanasomesha na watoto wao mpaka wamemaliza university, na ni hizi pesa za universities. So what am I trying to say? FIBY M, mimi ile kitu yenye nitakwambia, wachana na vitu za Waarabu. Ikifika ni content, tafadhali usivuke mipaka nani FIBY M. Because at the end of the day you are the loser. Sisi hata hatutajua nini iliendelea. Wewe fanya zile content za kubeba masimiti, mamichanga, lakini ikifika ni kwa kuomba, kwa kucheza na dini ya mimi hata nasemanga guys, ikuwe ni pagans, ikuwe ni Hindu, ikuwe ni what, you don't play with someone's religion. Ikifika ni pali pa religion, hata anaweza kosana na wewe, hata kama mtu anaabudu shetani, wacha kusema hiyo nini, leave that religion alone. Wachana na huyo mtu kabisa. Wewe ndio unajua ule wako ndio mtrust. Wachana na yeye. Mimi hata ikifika mahali ati watu wanaongelelea between Catholic, MBC, sijui AIC, natokanga kabisa. Mimi sitakangi watu wakiongelelea ati unasema AIC huwa wanaabudu shetani, sijui MBC, sijui Catholic huwa wanaabudu miungu. Wewe jua hivyo, lakini unyamaze, shikilia ile dini yako. Juu hapa guys, FIBY M vile anaendelea, unaona saa hii vile anachukua mkeka, hata hajavaa ile nini inaitangwa aje, hajavaa ile nguo ya kuomba vizuri, unajifunikanga mpaka huku unapata yes, hata hiyo maombi ukiomba inafika. Hajavaa, ako tu na uniform na amevaa kale ka kofia kake.
That is a kind of disrespect. Mimi hata FIBY M ukuja hapa uniambie nini, hapa umekosea. Najua watu watakuja hapa waniambie I should mind my own business. But guys, at the end of the day, Mwarabu mwingine ataona hiyo video ya Fibi, aone kama kadama wake anafanyanga hivyo, na huyo kadama aanze kuteswa tu juu ya video za FIBY M. Afanye video lakini asivuke mipaka. Najua mtamtetea but anavuka mipaka saa hii. Unaenda ku kneel down kwako kamkeka na nika mtu mwenye huwa na kneel hapo anaombanga na yeye ni Muislamu. Wewe kama unaenda kucheza na vitu za Waislamu za nini? Ushaona mtu akicheza na dini yako? Saa zingine guys, we have to be serious, man. Saa zingine ni sisi tu tunajibebea malaana, malaana tu. Alafu guys, kitu ingine usiwahi ambiwa na Mwarabu ati you turn from Christianity. I know a lot of friends wenye wanaambiangwa hivyo na wanakataa, but wengine wanaitikia. Juu umepewa mazawadi, umepewa mapesa, umepewa madhahabu, umepewa nini, eh? Na at the end of the day hiyo kitu itakuja ianze kukuchanganya. I know a friend of mine, hata tushafanya video yake nikiwa na Jackson na pia yeye alikuwa hapo akituelezea vile alifosiwa akaenda mpaka madrasa, ati ako Saudi Arabia, anaenda mpaka madrasa, ni vitu zenye hata haelewi, ni mtu mwenye hata ana interest kabisa. Like this person is being forced but she is not interested, but yeye anafosiwa, najua anaogopa juu ya woga, ukapata lazima afanye hii kitu. So si unaona at the end of the day hiyo itakuwa ni wastage of time. So si akaanza kuona manyoka, sijui mashuka analetewa ziko na signs za nyoka, eh? Na ni ukweli ukiangalia hii kitambaa ilikuwa kitambaa ya kujifunga akiomba, na ukiangalia vizuri ilikuwa inakaa tu nyoka completely. Like ilikuwa inakaa nyoka nyoka. So ndio maana nawaambia guys, kama mimi siambiangi mtu ati asiturn from Muslim to no, kila mtu ako na ile kitu yenye iko kwa moyo wake. Wewe ukitaka kuturn, just turn, but ukuwe na ile msimamo, usifosiwe na mtu. Maybe mtu anaweza kuja kuelezea uzuri wa Uislamu, uone yes, kweli hii inaeleweka, ubadilishe. Hiyo mimi nakubaliana nayo, lakini si ile Mwarabu amekuforce, amekupea mapesa, amefanya nini, ati utaki. Utaki kunini, utaki yani usifosiwe, ama uone mtu pale alienda Saudi Arabia akaturn maisha yake ikakuwa mzuri, na sasa wewe unataka kuconvert just because your friend aliconvert, na hujui kwa nini aliconvert. You just want to convert simply because your friend aliconvert, huna any other reason. Si unaona hapo utakuwa umekosea na utapotea kabisa. So manze, mimi nimekuja hapa kuambia tu hivyo, na kama kuna mahali nimekosea naomba mnisamehe. Nyeivano. Eish. Tupatane hapa kwa comments mniambie kama FIBY M anafanya vizuri.